Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabad. Nikiwa niko katika ofisi ya AL-YATEEM Project Group, walillahi alhamdu. Hapa mnapoona mbele ni group tatu ya vyakula tumeweza kuvigawanya, na vyakula kama hivi vitaenda kwa wajane ambao kwamba wana mayatima majumbani. Kila mjane aweze kupata fungu moja na watoto wake. Nakusudia nini nikisema hivi? Nakusudia kwamba wajane watatu pamoja na watoto wao wataweza kupata chakula kama hichi. Na chakula kama hichi tumekigawanya kwa sampuli hii kwa sababu yatoka kwa watu tofauti. Mashallah, kuna watu wameleta ofisini na kuna wengine wametuita tukachukue, walilahi alhamdu. Kwa hivyo tukakipima kile chakula namna kukiangalia, tukakigawanya sawa sawa ili kila mmoja apate haki kutokamana na vyakula kama hivi. Ndugu zetu waliosimama kwa kheri kama hii, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zao siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mengi huyapitia wajane waliofiwa, peke yao hubakia pasina kuangaliwa. Ni mengi huyapitia wajane waliofiwa, peke yao hubakia pasina kuangaliwa. Kazi kujitafutia, pesa wakipungukiwa, na nyumbani hungojewa wana wao kuwalea. Kazi kujitafutia, pesa wakipungukiwa, na nyumbani hungojewa wana wao kuwalea. Ya Alimu ya Adhimu, Ilahi Mola Karimu, ya Halimu ya Rahimu, walofiwa warehemu. Ya Alimu ya Adhimu, Ilahi Mola Karimu, ya Halimu ya Rahimu, walofiwa warehemu. Watoto huwalilia chakula wakisubiri, mama hujisononea na kukosa mashauri. Watoto huwalilia chakula wakisubiri, mama hujisononea na kukosa mashauri. Na nitawasaidia wapate kujisitiri, wanyonge wasokhiari msibani hubakia. Na nitawasaidia wapate kujisitiri, wanyonge waso.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sisi hivi unavyotuona ni grupu ya AL-YATEEM. Tumekuja hapa kumwakilisha ndugu yetu mkubwa wetu shekhe letu Sheikh Muhammad Abdi maarufu Obo, na tuko hapa tumekuja kwa mjane ambaye amefiliwa juzi na mume wake, hata mpaka sasa yuko bado yuendelea na eda. Hapa tumesimama na ndugu yake mdogo wake, kwa hivyo atatoa shukrani na yeye hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kupokea amana hii kutoka kwa AL-YATEEM Group. Natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya dadangu ambaye anaeda yuko ndani. Mwenyezi Mungu awabariki na watilie baraka inshallah.
Shukrani.
Ni mengi huyapitia wajane waliofiwa, peke yao hubakia pasina kuangaliwa. Ni mengi huyapitia wajane waliofiwa, peke yao hubakia pasina kuangaliwa. Kazi kujitafutia, pesa wakipungukiwa, na nyumbani hungojewa wana wao kuwalea. Kazi kujitafutia, pesa wakipungukiwa, na nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye nyumba ya pili kama tulivyotangulia ile mara ya kwanza, sasa hii ni nyumba ya pili, na inshallah tutampa mama naye atoe shukrani inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru, alhamdulillah, hichi nilichopacha Mwenyezi Mungu awabariki mlioletea nalotoa, Mwenyezi Mungu awachilie baraka insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye nyumba ya tatu ya mjane mwenye mayatima watoto wanne. Inshallah tutampa naye atoe kalima shukuru inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nashukuru alionipa neema hii na ni mjane mwenye watoto wanne. Alhamdulillah, nashukuru kwa neema hii mlioniletea na hii grupu ya AL-YATEEM Group.
Al-Yatim.
Alhamdulillah, jazaeni kwa Allah.
Shukran, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.